Mungu ni mwema kila wakati. Mahujaji wa matumaini pamoja katika sala. Wanasema unapoenda kwa Waroma fanya vile Waroma wanataka. Na kila boma ina sheria zake, hakuna boma hata moja ambayo haina sheria zake. Kwa hivyo ukienda kwa boma la mtu yeyote yule, lazima uheshimu sheria za hiyo boma. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba kama mtu yako na kofia wa kichwa aweze kutoa kofia kwa heshima ya misa, kwa sababu misa ndiyo zawadi ya kipekee ambayo Yesu Kristo alituachia hapa duniani. Na sisi tunapokuwa mahujaji wa matumaini, basi tunasadiki ya kwamba misa ni sadaka ya kipekee ambayo inatolewa ya mwisho hapa duniani kwa ajili ya sisi kupata uzima wa milele. Bwana amfungulie milango ya paradisi ili apate kurudi katika nchi yake kusikokuwa na mauti kwenye furaha ya milele. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Karibuni katika misa hii tunapoadhimisha kwa ajili ya mpendwa wetu Mama Pauline ambaye Mwenyezi Mungu aliweza kumuumba akamweka hapa duniani. Sasa anarejea nyumbani. Tunaomba ya kwamba iwapo alikuwa na makosa yoyote, Mwenyezi Mungu aweze kumsamehe, aweze kumfungulia milango ya mbinguni, na kwa njia ya kipekee aweze kuifariji familia, aweze kuimarisha wakati huu, ili siku moja tuweze kukutana naye kulingana na imani yetu ambayo tunastahili kuiishi kwa matendo. Sisi ni wakosefu, sisi ni wenye dhambi. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe uzima wa milele. Tuombe. E Mungu, wewe ni rehema ya wakosefu na furaha ya watakatifu wako. Tunakuomba huyu mtumishi wako Pauline Chelimo Kipkore tunayemzika leo kutekeleza wajibu wetu wa kibinadamu, umjalie ashiriki heri ya milele pamoja na wateule wako, ili siku ya ufufuko afunguliwe mbingu za mauti apate kufika mbele yako. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Tuketi kwa masomo.
Evans, tafadhali penye uko, harakisha kuja. Na wale ambao mtasoma nao.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Ufunuo wa Mtakatifu Yohane. Mimi Yohane nilisikia sauti kutoka mbinguni ikiniambia, "Andika tangu sasa, wanaheri watu wanaokufa katika Bwana. Naam, asema Roho, watapumzika taabu zao, kwa maana matendo yao yanafuatana nao." Neno la Bwana.
Saburi za kuitikizana. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kwa kuimba. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ee Bwana, ukumbuke huruma yako na rehema zako, maana ni za tangu milele. Unikumbuke kwa kadiri ya upendo wako. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Unipunguzie mahangaiko ya moyo, uniopoe katika mashaka yangu. Utazame unyonge wangu na taabu yangu, unisamehe dhambi zangu zote. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Unilinde nafsi yangu, uniokoe, nisiaibike, maana nakukimbilia wewe. Uaminifu na usafi zinikinge, maana nakutumainia wewe, e Bwana. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Tusimame kwa shangilio. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Nakutukuza Baba, Bwana wa mbingu na dunia, kwa Kwa kuwa umewafunulia watoto wadogo mafumbo ya ufalme.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Luka. Wakati ule Yesu aliwaambia wafuasi wake, hakuna mti mzuri uzaao matunda mabaya, wala mti mbaya uzaao matunda mazuri. Kwa maana kila mti hutambulikana kwa matunda yake. Maana katika miiba hawachumi tini, wala katika mchongoma hawachumi zabibu. Mtu mwema hutoa mema katika hazina njema ya moyo wake, na mtu mwovu hutoa maovu katika hazina mbovu ya moyo wake. Kwa maana kutoka kinywa chake hunena yafurikayo moyoni. Injili ya Bwana.
Mungu ni mwema kila wakati. Hakuna siku nimewahi adhimisha misa kama leo, masaa kama haya, kwa sababu huwa tunasema ya kwamba tunamzika mtu haraka afike mbinguni mapema. Leo koko tumemchelewesha kufika mbinguni, malaika wanashangaa, kwani kumeendaje kule duniani? Mungu, hivyo ndivyo kumeenda. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Nikichelewa huwa nahubiri kwa muda mfupi zaidi. Wanasema kama kuna kitu kizuri hapa duniani ni kifo. Kifo ndicho kitu kizuri sana hapa duniani. Kwa sababu leo kimeniletea wageni ambao sijawahi kutana nao kwa sababu ya kifo. Unajua kwetu wanasema unakufa kwa kuwa mtamu. So kama unataka watu wakuje kwako, kufa. Nachukua nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa CS wetu. Kwa sasa sijapata nafasi hata siku moja kumwambia asante. Ni mtu mzuri. Kwa sababu wakati nilikuwa nahitaji msaada kwa kanisa langu la Kongasis, aliweza kutusimama nasi. Nasema Mungu akubariki. Unajua ni vizuri mimi mwenyewe nishukuru kwa sababu atashangaa, kwani huyu paroko hakuona msaada wangu? Msaada wako ulifika. Nasema Mungu akubariki zaidi. Kwa hivyo tunapoadhimisha misa hii, nimesema ya kwamba ukikufa unakuwa mta. Angalia huu umati wote. Koko saa hizi akiamka na angalia umati wenye uko hapa atasema, "Ai, na watu walikuwa wapi nikiwa ha?" Kwa sababu ukifa unakuwa mtamu. Ukitaka watu waongee mazuri juu yako, kufa. Ukiwa hai watakupaka matope yote. Lakini wakati umekufa wataongea mambo matamu matamu. So angalia mwenzako na umwambie, ukitaka kusikia mazuri, kufa. Acha niwakumbushe kitu. Huwa mnaona hata wanasiasa wanalimana. Lakini wakati mtu amekufa, mmewahi sikia wakienda wakimlima mwenye amekufa? Wataongea mazuri juu ya?
Ndio ninasema ukitaka uongee mazuri juu yako ku. Hata Yesu alisumbuliwa sana hapa duniani, lakini alipokufa walisema kweli huyu alikuwa mwana wa Mungu. Ndio tunapoishi hapa duniani tunastahili tujiulize, ninaishi namna gani? Ni nini kitaongelewa juu yangu? Huwa wanasema ukitaka kusikia ukweli juu ya yule mtu ambaye ameaga dunia, nenda ukakae kule nyuma. Ukweli wa mwenye amekufa unaongelewa kule nyuma, lakini hapa mbele, yenye anaongelewa hapa mbele hakuna ukweli. Ukweli uko kule nyuma. Kule nyuma ndio watasema ya kwamba ai, wacha akufe hata tupumzike, huyu hakuwa mtu wa watu. Ndio ukweli haupatikani mbele. Mbele tunaongea mazuri, lakini ukweli uko kule nyuma. Ndio wengi tumekuja leo hii. Somo la kwanza linatuambia vizuri. Yohana aliambiwa, andika, tangu sasa wanaheri wafu wanaokufa katika Bwana. So si kufa tu, bali unastahili ujiulize, unakufa ukiwa wapi? Kwa sababu mwisho utahitaji sala ya kupeleka mbinguni. Hii sala itakuwa wanakuombea ulikufa katika Bwana ama ulikufa katika mambo ya kidunia. Wanaheri wafu wanaokufa katika Bwana, maana watapumzika, matendo yao yataandamana na wa. Kitakachotuhukumu siku ya mwisho ni matendo yetu. Uliishi namna gani hapa duniani? Watu uliwapea amani hapa duniani ama amani haikuwepo hapa duniani kwa ajili yako? Ulifanya mtu akalia machozi hapa duniani ama ulifanya watu wakaishi maisha mazuri wakisema Mungu bariki huyo, huyo ni mtu mzuri? Ama wewe katika familia yako watu wanapokutazama wanasema ya kwamba huyu ni maiti anayetembea, kwa sababu matendo yetu yameoza. Kuna wale ambao tuko katika familia, tunatoka katika familia, lakini matendo yetu katika hiyo familia hauna matendo mazuri. Katika familia umeoza, tabia zako sio nzuri. Watoto wakikuangalia wewe ni baba ambaye ni absentee father. Uko na watoto lakini matendo yako kwa hawa watoto haujui wanakula namna gani, haujui wanavaa namna gani, haujui wanaishi namna gani. Wewe kazi yako ni kuongeza idadi. Angalia mwenzako na umuulize, uko na network? Matendo yao yanafuatana nao. Ndio mtu, kifo sio mwisho wa maisha ya mwanadamu. Kifo ni njia ambayo inatupitisha tuelekee kukutana na hakimu wetu mwaminifu, ambaye anajua yale ambayo yako ndani ya roho yako, ambaye anajua matendo yako jinsi yalivyo. Kwa sababu vile tuko hivi, wale ambao wanakosesha wengine amani pia wako miongoni mwetu. Kwa sababu kwa mfano, ukienda kule Kitale, uende Matisi, Matisi kuna shida kubwa zaidi. Kwa mfano, ukienda kanisa letu tuliko pale Matisi, huwezi ukapita. Ikifika saa 2, shida. Na ni nani ambao wanafanya haya matendo? Ni watoto wetu. Na miongoni mwetu tunawajua, lakini tunapenda kufunika kwa sababu matendo yako pia yameoza. Wanaheri wafu wanaokufa katika Bwana. Ukifa saa hizi uko wapi? Mama amemaliza safari yake. Ndio wanasema mahubiri ni kwa ajili ya wale ambao tuko hai, ili tubadilike, matendo yetu yakuwe mema, ambaye yanampendeza Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila mmoja